Yaani katika maisha yako omba umri wako uwe na baraka, katika maisha yako omba kipato chako kiwe na baraka. Unaweza kuwa unakusanya 200,000 kwa mwezi au una mtaji wa 200,000 wa kuuza dagaa, ukajenga nyumba na ukaitwa baba mwenye nyumba. Na unaweza kuwa unalipwa 2,000,000 kwa mwezi au 3 au 4, dola 20,000, dola 3,000, dola 4,000. Wallahi huna hata kibanda kama hauna baraka. Wako wafanyakazi analipwa mpaka 500,000, 6, 7, 8 kwa mwezi, milioni, milioni na, lakini pesa zote zinaishia kwenye madeni. Yaani mtu analipwa 700,000, 800,000, milioni, ikifika tarehe 15 pia mshahara umeshaisha na anaanza kukopa ili atengeneze mshahara ujao matumizi. Kwa nini? Kipato kimekosa baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wafuatiliaji wetu wa Islaah Islamic TV na kupitia Instagram, kupitia YouTube, kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Leo tumeonelea tuzungumze na Alhaji Dr. Sulle, tuzungumze naye kidogo kuhusiana na mwezi huu wa Ramadhani, lakini pia tunasikia kuna dua inaenda kufanyika. Tuzungumze naye pia tusikilize kwa nini kuna maswali tunayo tumuulize, kwa nini kaandaa dua ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, lakini kwa nini pia anaguswa sana na watoto yatima. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ya kuzungumza nayo. Cha kufanya, hakikisha una like na subscribe kwenye channel yetu na kuhakikisha unawasha notification ili kila taarifa itakayokuwa inakuja hapa huo unaweza kuifahamu zaidi. Kiongozi, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kiongozi.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, Ramadhani inakwenda alhamdulillah. Waliofikisha 15 walila alhamdulillah, leo 15, waliofikisha 14 leo 14, lakini siku zimebaki chache. Yaani kuanzia kesho telemko.
Ramadhani hii kwako inakuwa nzuri sana. Umependeza, umetakata, una close vizuri. Siri ya wewe kuonekana hivi kwa watu nadhifu namna hii, unaweza ukashare na nini watu siri?
Ramadhani ni mwezi wa baraka. Na ukiitumia Ramadhani vizuri kufanya ibada na kumuomba Mwenyezi Mungu shida na matatizo mbalimbali, lazima ufanikiwe. Kwa sababu huu ndio mwezi wa kufanya dua. Siri kubwa, mimi nautumia muda wangu mwingi kwa ajili ya dua. Nautumia muda wangu mwingi kumbembeleza Mwenyezi Mungu. Nautumia muda wangu mwingi kufanya istighfari, kumswalia Mtume, kuleta adhkari, kufanya nyiradi. Jambo ambalo nimeamua katika mwezi huu ni mkabidhi zaidi Mwenyezi Mungu maisha yangu kuliko mimi kukimbizana na kutafuta pesa. Ili yeye Subhanahu wa Ta'ala wakati nafanya ya kwake na yeye afanye ya kwangu. Na ndio maana pia nikaamua katika mwezi huu nihakikishe kwamba kile kidogo nilichonacho kwa kushirikiana na wenzangu nafanya tukio kubwa la dua. Na mnafahamu ukumbi kama tunakwenda kufanyia dua sio ukumbi wa gharama ndogo, ni ukumbi wa gharama kubwa. Lakini tunaamua kwenda kufanya, tunakuwa na mayatima. Yote haya hatuna nia nyingine isipokuwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu ili atufungulie ya kwetu. Naam.
Tukigusia hilo la dua, umeutaja ukumbi, tukiangalia ni ukumbi wa bei kubwa, ni expensive, lakini wa kisasa kabisa. Lakini pia tukiangalia kuna gharama nyingi ambazo unaziweka kwenye matangazo, kuna gharama nyingi unaziweka katika kuhakikisha watu wanafahamu hili, na ukiangalia idadi ya watu nao wahitaji na tiketi na kadi ambazo umezitaja, watu hawa hawalipii chochote katika hii dua, ila wanatoa sadaka. Wewe unahisi kwa nini unaamua kutoa vitu vingi kwa ajili ya watu na hautegemei kuona kama wanapata faida kubwa hapo?
Watu wengi hawajui, na nitumie fursa hii kuwaambia, kutoa ndiko kunako kuongezea na kunyima ndiko kunako kupunguzia. Mafanikio ya mwanadamu katika kupata yameumbwa kama vile Mwenyezi Mungu ameyaweka kama elimu au kama sadaka ya kichinjo. Yana siri kubwa sana. Ukiwa umesoma una degree alafu hufundishi miaka 10 lazima usahau. Lakini ukisoma alafu ukafundisha, elimu itaongezeka. Kwa sifa ya elimu kuongezeka ni kutoa, na sifa ya pesa kuongezeka ni kutoa. Anayetoa sadaka sana ndio anapata sana. Anayetoa sadaka kidogo lazima apate kidogo. Yaani mimi siri kubwa nilionayo katika maisha yangu ya mafanikio, sina biashara kubwa, sio mfanya biashara mkubwa, sio mfanyakazi, silipwi mshahara mkubwa na mtu yeyote, lakini unanitosha kuwa na maisha mazuri pengine kuliko waziri wa nchi fulani. Kwa nini? Kwa sababu nimejikita sana kwenye kutoa. Kidogo nilichonacho mimi nagawana na maskini. Na Mwenyezi Mungu ukimgawia maskini anakufanya kuwa mkono wake. Kwa hiyo mimi naamini kwa sasa Mwenyezi Mungu amenifanya mkono wake. Kwa kuwa amenifanya mkono wake kwa kuwapa maskini kidogo nilichonacho, Ndio maana leo naweza kumiliki gari ya thamani, naweza kulala nyumba ya thamani, na ofisi kubwa ya thamani, yani na kila kitu cha thamani na kila kitu cha kujivunia, lakini kubwa zaidi amenipa afya nzuri. Sasa angalia mfano mmoja, ng'ombe na mbwa. Kuna watu wanajua ng'ombe na mbwa, kuna watu wanafuga. Nikizungumzia mfano wa mbwa na ng'ombe watakuwa wananielewa. Kwa kawaida mbwa haliwi. Nchi nyingi hawali mbwa, labda China na baadhi ya nchi kama vile Kongo, na sio watu wote. Lakini tuzungumzie nchi ambazo wengi hawali mbwa kabisa. Mbwa kwa mwaka anazaa mara mbili. Na mbwa anazaa watoto wachache watatu, 8, 9, 10 na zaidi. Ndio uzaaji. Manake kwa mwaka anaweza kuzaa mpaka watoto 10, mbwa mmoja. Lakini hakuna bucha la mbwa. Yaani hakuna nchi yoyote au mahali wana mabucha ya kutosha ya mbwa isipokuwa China tu, na wanazalisha mbwa maalum kwa ajili ya vyakula. Sasa amini kwa ajili ya kitoweo. Sasa angalia tofauti iliyopo kwa mbwa na ng'ombe. Ng'ombe kwa mwaka anapata mimba na anakaa na mimba miezi 9 mpaka miezi 14. Yaani mimba akishika ng'ombe mpaka kati ya miezi 9 na 14 ndo anazaa mtoto. Nategemea aina ya mbegu. Sasa miezi 9 mpaka 14 ananyonyesha miaka miwili. Jibu lake ng'ombe anaweka miaka 3 akiwa na mtoto mmoja. Na akijitahidi sana ng'ombe anazaa watoto wawili, ndo wale wanaozaa mapacha. Lakini wengi anazaa mtoto mmoja. Lakini hakuna nchi duniani haili nyama ya ng'ombe. Waislamu wanakula, wasio Waislamu wanakula, na ndo mnyama wa pili kwa kuongoza kuchinjwa duniani, mnyama ng'ombe. Lakini niambie, uzazi wa ng'ombe ulivyo wa kusuasua, kiwango wanachochinjwa na idadi ya mifugo ya ng'ombe iliyopo kwa wafugaji, utajifunza Mungu ana siri kubwa sana. Na angalia tofauti iliyopo kwa mbwa. Mbwa wanazaa sana, hawachinjwi kabisa, lakini ukipiga sensa mbwa ni wachache. Ng'ombe wanazaa kidogo, wanachinjwa sana, ukipiga sensa mifugo ya ng'ombe ni mingi. Leo wafugaji Marekani, mtu ana ng'ombe mpaka 300,000, 400,000, milioni, na wanachinjwa kila kukicha, lakini wanazaa mmoja mmoja tu. Mbwa hawachinjwi kabisa, lakini huwezi kwenda sehemu ukakuta mfugo wa mbwa 200,000, 300,000, mtu kawafuga mbwa, huwezi kuwakuta. Siri iliyopo ni kwenye kutoka. Mbwa hawatumiki kama sehemu ya sadaka, hawaliwi. Ng'ombe wanaliwa, wanachinjwa. Kuna watu wakila wanasema alhamdulillah, tendo hilo linatia baraka katika kitu. Na ndiyo maana mwanadamu katika maisha yake anatakiwa aombe baraka katika umri wake na baraka katika kipato chake. Yaani katika maisha yako omba umri wako uwe na baraka, na katika umri wako, katika maisha yako omba kipato chako kiwe na baraka. Ukiwa na kipato chenye baraka, unaweza kuwa unakusanya 200,000 kwa mwezi au na mtaji wa 200,000 wa kuuza dagaa, ukajenga nyumba na ukaitwa baba mwenye nyumba. Na unaweza kuwa unalipwa milioni 2 kwa mwezi au 3 au 4, dola 20,000, dola 3,000, dola 4,000. Wallahi huna hata kibanda kama hauna baraka. Wako wafanyakazi analipwa mpaka 500,000, 6, 7, 8 kwa mwezi, milioni, milioni na, lakini pesa zote zinaishia kwenye madeni. Yaani mtu analipwa 700,000, 800,000, milioni, ikifika tarehe 15 pia mshahara umeshaisha na anaanza kukopa ili atengeneze mshahara ujao matumizi. Kwa nini? Kipato kimekosa baraka. Baraka ni kitu kikubwa sana. Sasa huu mwezi wa Ramadhani ni shahru mubaraka. Huu ndio mwezi wa baraka. Ukitoa sana mwezi huu unafanikiwa sana. Naam.
Sasa tukikaa hapo hapo kwenye dua, dua yako imelenga sana watoto maskini na watoto yatima. Watoto yatima, lakini pia imelenga watu maskini wasiojiweza. Usemi wako unasema huwezi kumfuturisha mtu yuko na nyama ndani, yuko na kila kitu ndani, na ukamwacha mtu ambaye kula yake anaiwaza. Unafikiri unavyofanya hivyo hasa kiimani yetu ya dini ya Kiislamu inajenga nini na nini faida yake kwa mtu anayefanya hiki kitu ambacho unakifanya wewe?
Unajua katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha zaka na sadaka kwa lengo la kufanya mambo mawili. La kwanza ni kujenga ukaribu na mahusiano mazuri baina ya mwenye nacho na asiye nacho. Lakini la pili ni kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Allah kama ameweza kujenga pepo ambayo kila mtu anaamini ina thamani, ambayo watu wote duniani kama wangepewa bila ya kujali, yani Mungu alikuwa na uwezo wa kuwapa watu wote pepo wanaomuasi na wanaomtii, mbingu na ardhi mara saba, kila mtu na hiyo pepo ingemtosha na pepo nyingine ingebaki. Mungu uwezo wa kujenga hivyo alikuwa nao na alikuwa na uwezo wa kuwaingiza wote. Lakini kuna watu kawapa riziki ngumu duniani na kuna watu kawapa riziki nyepesi duniani.
Huu ni mtihani kwa wenye nacho. Allah anataka aone wewe unarespondi vipi shukurani yako kwa kile kidogo anachokupa Mungu. Sasa mimi ninapowasaidia maskini, ninapokula na maskini, napowanunulia nguo watoto yatima, napofanya chakula pamoja na walimu wa madrasa ambao wana maisha magumu, maskini wenye hali mbaya, napokula nao chakula, Mwenyezi Mungu anaona nimewakumbuka wale ambao amewanyima kwa hiari yake, ili anitazame mimi hofu yangu kwake juu ya kumshukuru kwa neema alizonipa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwanza najenga ukaribu na Mola, mbili napata fursa ya kumwambia Mwenyezi Mungu kwa urahisi kwamba hii 10 niliyowapa yatima, na hii 10 niliyowapa maskini, na hii 10 niliyowapa wasiojiweza, ukinipa 700 basi ya Rabbi nitawapa sio 10 tena, itakuwa 30. Mungu anaangalia nia yangu, hawezi kuniacha. Kama mwaka ujana alinipa bilioni, mwaka ujao atanipa 2, atanipa 3. Sasa naweza nisiwe na kampuni za mabasi ambazo zinatembea barabarani kwa utajiri, lakini nikawa najitosheleza kwa kila kitu. Watoto wanasoma, mimi mwenye nakula, naendesha gari nzuri, naishi maisha mazuri ya furaha na amani. Na hivyo hivyo maisha yangu hayawindwi na watu wasiofaa, manake watu wa hovyo, kwa sababu hakuna mtu anaweza kufikiria kumuinda Dr. Sulle amuue amfanye nini. Yaani tayari automatically mimi napata ulinzi tu. Sasa hii ni siri kubwa ya kutoa. Ndio maana nawataka watu wote watakaoshiriki katika dua hii, wawe nje ya nchi au ndani ya nchi, wachangie sadaka, waone maajabu ya kutoa sadaka, waone maajabu ya dua, waone maajabu ya mtu anapomlilia Mwenyezi Mungu kweli kweli maisha yanavyokwenda. Leo hakuna asiyejua kwamba Tanzania katika ofisi quality bora ya kisasa ya dua hakuna kama ofisi ya Islaah Islamic Foundation. Hakuna. Ofisi ya ghorofa moja iko standard. Na mimi ni darweshi tu. Ofisi ambayo tunalipa zaidi ya milioni 3 kwa mwezi, ambayo kwa mwaka tunalipa zaidi ya milioni 12, ambayo ni sawa zaidi ya dola 6,000 za Marekani kwa mwaka tunalipa. Tuna wafanyakazi, tuna kila kitu, tunaendesha shughuli zetu, tunafanya mihadhara. Hakuna mahali tumefanya mihadhara tukachangisha. Tunafanya kazi ya dini, tunajitolea. Hii siri yake ni kwenye kutoa tu. Kwa hiyo nawahimiza wale wote wanaotaka kuungana na mimi, wanataka kuona matokeo ya kutoa na kumbembeleza Mungu kupitia viumbe anaowapenda, wallahi waingie kwenye dua hii ya wikaya, wachangie, lakini pia wenyewe washiriki. Wale wasio nacho waje hivyo hivyo washiriki. Kuna siku watakuja kunikumbuka maajabu ya dua hii.
Kwa hiyo nyinyi ambao mlikuwa mnafikiria kwamba Dr. Sulle anaendesha gari kali, ana maisha mazuri, ofisi nzuri, na mkawa mnasema labda ana biashara nje ya hawa wanaosema una biashara nje ya hii kazi yako ya dini, unawajibu nini hawa Dr.?
Mimi bwana, wanaonijua mimi sina kazi zaidi ya kazi hii ya dini. Nataka tu niwaambie, mimi nimekuwa mtu mmoja na pata thamani sana katika kazi ya dini. Na furaha leo kusema kama nchi yetu ingekuwa inaruhusu uraia pacha, mimi saizi nishaombwa niende Komoro nikawe nipewe uraia Komoro. Mufti wa Komoro amenipokea kwa mikono miwili na ofisi yake imeniomba nikawe mwalimu wa kufundisha elimu ya Biblia ambayo Komoro haipo, na wako tayari kunipa nyumba, mahali pa kula, wanilipe mshahara wowote naotaka nikaishi Komoro. Nikamwambia nitafundisha elimu ya dini ya linganishi, lakini siwezi kuacha uraia wa Tanzania. Mimi ni Mtanzania na upenda sana Utanzania wangu, na nina siri nyingi ya kuupenda Utanzania, nina siri nyingi ya kuupenda Utanzania. Tanzania ni nchi ina siri kubwa. Historia ya Tanzania imeanza tano. Unajua kwa nini chama cha tano kiliitwa tano? Unajua kwa nini chama cha tano kiliitwa tano?
Hatujui.
Kwa sababu kile chama kilikuwa kinahamasishwa kwa nguzo tano za Uislamu. Wanaofuata waliokuwa wanautafuta tuseme wanatafuta hii nini, tuseme wanatafuta hii nini uhuru wa Tanzania. 99% walikuwa ni Waislamu. Wakristo walikuwa wanne tu. John Rupia, Mwalimu Nyerere, Kambona na wenzake walikuwa wanne tu Wakristo, lakini wote walikuwa Waislamu. Na katibu mkuu wa chama cha tano Sykes alikuwa ni Muislamu, na walimuita mwalimu kukaa naye pamoja ili kufanya chama kile kisiwe cha kidini, ili kutengeneza umoja. Nchi hii kundi la kwanza lililoondoa udini kwa kutengeneza, kwa kuondoa utabaka, pamoja na wao kuwa na nguvu kuamua kumuita mtu wa pili wa imani ya pili ambaye hawana nguvu.
Alikuwa ni Waislamu, kwa sababu kanisa lilikuwa lina sapoti Uingereza na Uingereza ilikuwa ni nchi ya kanisa. Kwa hiyo watu pekee walikuwa wanaweza kudai uhuru, waliona wanakandamizwa na sera za Uingereza, walikuwa ni Waislamu. Lakini ili wasionekane wa dini, waliwaita Wakristo wakakaa nao na kuonyesha mapenzi yao, walimtanguliza Mwalimu Nyerere awe kiongozi wao. Ndio maana mwaka 1985 wakati Mwalimu Nyerere anawaaga wazee wa Dar es Salaam anang'atuka, aliyasema maneno haya: wakati ule nililazimika mpaka kufunga ili kuombea nchi yetu. Sio kwa lesma, alifunga saumu na ya Bagamoyo kwa Sierra Mia.
Allahu Akbar.
Wakati huo zilikuwa zinasomwa dua, ng'ombe anazama chini ya ardhi mzima mzima. Yule ndio mtu aliambiwa, wewe umefanyiwa dua na utaishi duniani mpaka utaondoka, hakuna kichaa kupindua wala kukupiga risasi. Mpaka anaondoka Mwalimu Nyerere, hakuna hatari. Kila aliyewaza kufanya hivyo alipotelea mbali na hajulikani yuko wapi. Sasa nataka nikwambie dua za Waislamu zina majibu sana. Njoo tushiriki katika dua hii. Moja ya dua zilipoupa uhuru nchi ya Tanzania ni dua ya mwezi wa Ramadhani, na Mwalimu Nyerere alifunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Rudia katika historia yake mwaka 1985, maneno yake mwenyewe anasema aliumwa kichwa jioni saa 10, akamuuliza Mzee Lamia, naweza kupata paracetamol kidogo? Akamwambia hapana, ngoja mpaka jua lizame tufuturu. Alikuwa Mkristo lakini alifunga ili kuifanya nchi ipate uhuru. Uislamu una mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi, japo kuna watu wanaona Waislamu ni mabogazi tu katika nchi, lakini tuna mchango mkubwa katika nchi na ni watu wenye subira na tunapenda umoja na mshikamano. Ndio maana katika dua yetu tumesema hata Wakristo njooni tukuombeeni Mungu, na nyie pia mnataka riziki, mfunguliwe. Inawezekana ukiwa Mkristo ukapata mabasi, ukatengeneza watu wakapanda, wakapata usafiri, ukatengeneza shule, watoto wa Kiislamu wakasoma. We Mkristo unaweza kununua ndege tukapanda tukatembea. Si tunatamani maendeleo, hatutamani udini. Hiyo ndo hali halisi ilivyo. Naam.
Kwa namna hiyo sasa uzalendo wa nchi yetu, na sasa hivi nchi yetu ameshika mama anaenda nayo vizuri. Labda unaweza ukawa una neno lolote katika
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.